Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu. Wana wa Mungu ambao Mungu amewapa uweza na mamlaka na upendo na amani na uzima wa kuweza kuiona siku ya leo, ambaye unanitazama katika chaneli hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mzuri. Ningependa hata wewe mwana wa Mungu unayenisikia umpende Mungu. Kitu cha pekee katika maisha yetu, chaguo la kwanza ni kumpenda Mungu. Maana hata hii pumzi tulionayo hatuna sehemu ya kuinunua, ila yupo mmoja, Yesu Kristo, aliyeiachilia ndani yetu. Yaani Mwenyezi Mungu aliyeona ni kitu cha upendeleo akatupatia sisi wana wa Mungu. Leo hii wewe unatembea, unaongea, lakini yupo mnyama anatamani aishi maisha kama yako, lakini hana. Lakini wewe leo hii umekuwa na maisha mazuri ambayo ni ya tofauti. Ndiyo maana umepewa mamlaka ya kumiliki vitu vyote hapa duniani. Leo hii ni siku njema ambayo Mungu ametaka kuachilia kukutengeneza wewe ufahamu wako ambapo ulikuwa umefungwa. Ninaamini kabisa shetani amewafunga wana wa Mungu kwa muda mrefu. Lakini nataka niwatangazie kwamba mwaka 2020 umeteseka. Lakini leo hii nataka nikutangazie mwaka 2021 tunaoelekea kuingia ni mwaka wa kwako mwana wa Mungu. Usikubali kuishi maisha ya kutetereka. Usikubali kuishi maisha ya ovyo. Usikubali kuishi. Mwana wa Mungu, napenda nikufundishe hili neno kwa sababu wapo vijana wengi wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ndani yake tumeishi tukijua kwamba watu wa umri mkubwa ndio wanafanya kazi ya Mungu. Lakini leo hii Mungu amesema yuko tayari hata kwako wewe kijana unayeniangalia. Yuko tayari hata wewe kwako wewe baba unayeniangalia, unayenisikiliza. Atamwaga roho yake Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Jijue kabisa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndani yake umebeba umungu. Ukibeba umungu ndani yake wewe una uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Wewe ni chombo cha Mungu, amekuandaa hapa duniani ili umtumikie Mungu. Sio utumikie miungu, sio utumikie wachawi, sio utumikie majini, sio utumikie uganga wa kienyeji. Hapana, ni kwamba umtumikie Mungu. Ndiyo maana akasema itakuwa siku za mwisho nitaimimina roho yangu. Leo hii Mungu anawatangazia kwamba yuko tayari kwa aliye tayari. Mpaka anakupa mafunuo. Huduma hii ya mafunuo inakupa mafunuo kwamba Mungu yuko tayari kwako wewe kijana, kukufungulia wewe, kufunulia wewe kuwa ni wakati wa kwako wa kumpenda Mungu. Achagui mavazi. Achagui kabisa mavazi. Mungu anataka imani ya kwako kupitia moyo wa kwako. Unawaza nini? Unahitaji nini? Unatamani nini? Acha kuhangaika na mateso ya magonjwa. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kukuponya. Yesu Kristo yuko tayari, ndio maana aliamua kujitoa kwa ajili yetu. Akaona ni vema ajitoe kwa ajili yetu ili sisi tukombolewe. Akapigwa, akadharauliwa kwa ajili yetu. Leo hii mwana wa Mungu unateseka na magonjwa. Leo hii mwana wa Mungu unateseka na matatizo. Leo hii mwana wa Mungu unateseka na afya, pressure, sukari, UTI, malaria. Mungu yupo wa kuponya hayo magonjwa yako. Mungu yupo wa kukomboa hiyo kazi yako. Mungu yupo wa kukupa huyo mchumba unayemtaka. Mungu yupo kukupa hiyo ndoa ambayo imekuzungusha kwa muda mrefu. Ndio maana niko hapa nikikutangazia. Usijione kwamba umechelewa. Neno la Mungu linatufundisha kama hujafa hujachelewa. Ndio maana akasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa hiyo wewe ambaye hujafa bado wewe ni Kristo, una uwezo. Usifikia wakati Yesu Kristo anakuja unasema mimi sikukuona Mungu wala sikusikia sauti yako, au mimi nilikuwa bado sijafikia umri wa kukutumikia. Mungu anakuhitaji wewe. Ndio maana nimekupa ili somo kwamba Mungu atasema na wewe. Atasema na wewe. Uwe kijana, uwe mtoto, uwe binti, uwe mzee, atasema na wewe. Kwa namna yoyote yeye yuko tayari kusema na wewe. Atakukomboa, atakufungua vifungo vya kwako.
Yuko tayari. Mimi hapa ni binti ambaye nilikuwa sijijui kwamba naweza nikakomboa, lakini leo hii ninawakomboa wana wa Mungu. Ninakomboa. Na leo hii nimeamua kukukomboa wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama. Usiumie ukakosa kwenda kumtumikia Mungu, ukakosa kwenda kuabudu, ukasema mimi nilifukuzwa kanisani, mimi ni mnywa pombe nilifukuzwa kanisani, mimi ni mlevi, mimi ni kahaba. Hapana, Yesu Kristo yupo. Ndiyo maana aliwatembelea makahaba, ndiyo maana alimtembelea Zakayo, ndiyo maana Mungu alitembea kwa wale watu waliokuwa wamekosewa. Na mimi tuko huduma ya kwetu ya mafunuo, tuko tayari kumkomboa yule mtu ambaye yuko hana chochote. Ndiyo maana nikakupa Mungu Yesu anasema itakuwa siku ya mwisho, atasema itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote, watu wote. Mungu ni wa watu wote. Mungu ni wa watu wote, ambaye yuko tayari kwa wakati wowote, achagui sura, achagui umri, achagui ukubwa au unene au ufupi au wembamba, la hasha, yuko tayari mwana wa Mungu. Na kutangaza nuru itembee na wewe kijana uliye unayeniangalia. Lazima nuru itembee na wewe dada ambaye umesumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu. Lazima nuru itembee na wewe ambaye umesumbuliwa na kazi zako kwa muda mrefu haziendi. Hatua lazima ifunguliwe. Nuru itakuangaza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ndio inafanya kazi, sio kuomba. Kama ni kuomba, wewe unayенitazama umeomba kwa muda mrefu. Kama ni kumuita Mungu, umemuita kwa muda mrefu. Sasa nakutamkia nguvu ya Mungu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, vilivyokuwa vimekufa vyote vikafufuliwe kwa jina la Yesu. Yaani vikazaliwe upya kama Yesu Kristo anavyokwenda kuzaliwa tarehe 25, na wewe ukauone utukufu wa Mungu kwenye mwaka tunaoingia 2021. Ulikuwa ukiota ndoto mbaya, kuanzia sasa ninazifuta mwaka 2021, ukaone ndoto nzuri zenye pesa na mafanikio ya kwako, ndoa nzuri na amani ikiandamana na wewe, mafanikio na miujiza ya kimungu ikiandamana na wewe, kwa jina lako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe mwana wa Mungu unayenisikia, Mungu yuko tayari. Huo umesema mimi ni mlevi, nilishakuwa mlevi, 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 siwezi kuacha pombe. Na kutangazia hiyo pombe, natuma malaika hapo akatoa hiyo kiu ya pombe iliyokuwa imekushikilia kwa muda mrefu, ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima. Na achilia uponyaji ndani ya ambaye alikuwa amesema mimi pombe ndiyo maisha yangu, nikinywa pombe basi imetosha, ninaondoa hiyo kiu. Aliyekuwa akisema mimi siwezi kuishi bila kujiuza, leo ninatamka uhuru wa kukombolewa kwa Yesu Kristo. Wewe ambaye ni dada au ni kaka, ulikuwa unasumbuliwa na majini maaba, majini makata, leo hii nakutamkia nuru ya Yesu Kristo aliyeitamka katika siku ile ya kwanza anaumba mbingu na nchi. Leo hii anakuambia mwaka 2021 ikawe nuru ikuangaze kusini, mashariki, magharibi, kaskazini, kokote ulikokuwa, chochote ulichokuwa unakiona ni kigumu au ni kizito au wingu la maisha limekuwa jeusi kwako, leo hii ninaweka nuru ya Mungu ikakuangaza. Ninakutamkia kama nabii wa Bwana, kokote ulipo, popote ulipo, huu mwaka tunaotoka 2020 tunaingia 2021, ukawe mwaka ambao ni wa tofauti kwenye maisha yako, ukawe ni wa tofauti kwenye njia zako, ukawe ni tofauti kwenye ndoa yako. Umelia kwa muda mrefu, unasema mimi siolewi, sipati mchumba, kila nikipata wananiacha. Leo hii hautaachwa kwa jina la Yesu. Leo hii natamka kama nabii wa Bwana, yoyote anayemtafuta mchumba mwaka 2021 hatoachana na mume wake, wataambatana na yeye kama neno la Mungu lilivyosema. Mtoto atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake na mume wake. Lakini leo hii tumekuwa tunaambatana na mapepo, tumekuwa tunaambatana na majini, tumekuwa tunaambatana na mizimu, tumekuwa tunaambatana na uchawi. Leo ni mwisho, ninaistopisha kwa jina la Yesu. Mwaka 2021 majini na mapepo hayana mamlaka, zote funguo tumekabidhiwa sisi wana wa Mungu, maana ndani yetu tuna Mungu. Ninakuombea wewe uliyepo sehemu yoyote, haijalishi uliyewekwa njia panda, Ukiwaza mimi maisha yangu yatakuwaje? Je, haya maisha ambayo ninatengeneza kila siku, naamka kutafuta pesa, sioni pesa, nikipata pesa magonjwa yanainuka, matatizo yanainuka, misukosuko. Leo mwisho kwa jina la Yesu. Mwaka 2021 na kutamkia utakuwa mwaka wa mafanikio yako. Yeyote alikuweka njia panda anakwenda kumiliki hiyo njia panda yeye. Hivyo vifungo ninavikata kwa jina la Yesu. Ninavikata kwa mamlaka niliyopewa. Ninaviondoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Sehemu yoyote magonjwa ambayo yamekulaza kwa muda mrefu hospitalini, huko nako ninafika, ninatoa. Lazima wewe uliyelala kwa muda mrefu kwenye kitanda au umepewa hadi jina la ubalozi, mwenyekiti, maana magonjwa yamekuwa kwako kama sheria ambayo wewe imeundwa katika ulimwengu wa roho na shetani na jeshi lake. Huu mwaka tunaikataa. Huu mwaka ni mwaka wa kwako wa uzima. Ni mwaka wa kwako wa uzima. Ni mwaka wa kwako wa uzima. Pokea uzima hapo kwenye kitanda. Pokea uzima hapo kwenye maisha uliozunguka kwa muda mrefu. Pokea uzima kwenye biashara ya kwako. Pokea uzima kwenye maisha yako. Pokea uzima kwenye ndoa yako. Pokea uzima kila sehemu ambapo wewe unahitaji. Maana Mungu yuko tayari. Yuko tayari 2021. Imetosha mwana wa Mungu kuteseka. Imetosha mwana wa Mungu kuhangaika. Imetosha mwana wa Mungu kulia. Machozi yote tunayafuta. Na watangazia vicheko. Na watangazia kicheko. Na watangazia amani. Na watangazia miujiza na ishara za Mungu ziambatane na nyie. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.